Mistari hii minne, kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne wa kule kule miwili na huku miwili. Unafahamu vipi matumizi yake?
Matumizi yake nafahamu kama huu hapa wa kwanza unaweza ukaingia hivi au ukaingia hivi ukaenda hivi. Huu ule pale wa tatu wa katikati, yaani hairuhusiwi unaposhuka hivi upite kule, ndo na kule vile vile na unavyopita. Asilimia kubwa madereva wengi hawazingatii, hatuzingatii niseme.
Unafikiri tatizo ni nini?
Tatizo ni changamoto tunapopambana na abiria kwa hapa, unakuta abiria anaposimamisha hivi anataka kusimame hapo hapo. Kwa ukisimama tu mbele kidogo anachukua mwingine wa nyuma yako.
Sasa hiyo pengine na kuhalalisha wewe kukosea sheria.
Hiyo ni sawa, unakuwa umekosea sheria sana. Nafikiri madereva tujaribu kuzingatia na sheria sasa hivi, nashukuru Mungu wanajaribu kutuweka sawa sawa.
Hii mistari kwa kweli kabla haijawekwa ajali zilikuwa nyingi sana, lakini saizi tangu imewekwa saizi at least kidogo mtu wa chombo cha moto anajua kucontrol chombo chake kwamba apite kwenye level yake ya mstari ambayo ameshacholewa. Kwa sababu kama saizi unaona barabara mbili zinashuka, mbili zinafanyaje? Zinapandisha. Kwa hiyo ukitanua kidogo ukatoka nje ya barabara ya mwenzio ambayo sio saiti ya kwako, traffic ikikuona au mtu yoyote wa usalama barabara akikuona lazima akupige faini.
Na pengine wewe kama dereva, hii barabara ya kwanza, ya pili, hizi matumizi yake yakoje?
Aha. Mfano kama barabara hii ya kwanza hii hapa ya upande wa kushoto hii, yaani hiyo manake kama wewe upo slow ndio pita barabara ya upande, lakini kama upo kasi kidogo pita katikati. Unaona? Ili usimdisturb wao nini wa upande wa nyuma, unaona? Utakuta kama mtu yupo slow hapo anapita katikati, inakuwa unamdisturb. Kama wewe uko mdogo mdogo, basi pita hata barabara ya pembeni.
Nikuulize labda pengine madereva, wewe na madereva wenzio, unahisi ninyi ni kweli mnatii matakwa ya hayo matumizi ya hizo njia mbili?
Ila kwa kweli kwa madereva bajaji na pikipiki, yani inatakiwa kazi ya ziada ifanyike rutini kidogo sana. Siongea tu wewe ukweli, yani kutoka moyoni.
Na matumizi ya zebra, unafikiri kwamba pia mnatumia sahihi?
Kwa upande wa zebra tunatumia sahihi kwa sababu matrafiki wako wamechachamaa kinoma noma. Ni wengi sana.
Okay.
Ukivuka tu kidogo, wengine matrafiki wana pikipiki, wengine wanazunguka na bajaji. Kwa hiyo wakikuona tu umeunga zebra, haki ya Mungu, yani faini, unaona? Faini zote hizi tumeshalipa. Kwa yani hapa yani kama unavyoona ni faini nimelimwa tu jana saa 12 pale. Unaona? Kwa yani ukifanya tu uzembe hakika ndio utakuwa unaifanyia kazi idara ya polisi. Unaona? Kwa lazima uwe makini yani. Hii faini tu ni ya jana saa 12. Na sio kusema kwamba baba bajaji ina faini yake labda 20,000 10,000. Yaani atakayopigwa gari 30,000 ndio hiyo hiyo. Hata kama barabara anaandikiwa faini kama hii hapo, unajua ni 30,000. Sio kwamba labda bajaji atapunguziwa ati kisa ni bajaji hapa atatoa faini 5,000 10,000, ni faini 30,000. Kama hivi nimeshalipa 30,000 tayari.
Unafikiri ni nini kifanyike ili pia kila dereva pia atii sheria ya usalama barabarani? Ni nini kifanyike hasa kwa bajaji na bodaboda?
Kwa hapo tunaomba tu kama viongozi waitishe mikutano, waendelee kutuelimisha jinsi ya matumizi ya barabara. Kwa sababu sasa Tunduma imekuwa imepanuka. Sasa unaona sasa imetuwekea barabara nne na gari mbili zinaenda, gari mbili zinaenda.
Najua kwamba hizi barabara mbili za katikati ni barabara ambazo kwa yule mtu anayekwenda mwendo kasi anatakiwa kupita kwenye hizo barabara mbili za katikati, na mtu yeyote anayepunguza mwendo, anapokuwa anapunguza mwendo, anatakiwa asogee kwenye barabara ya mwisho kabisa pembeni huko.
Okay.
Ndicho nachojua.
Je, madereva wa bajaji na bodaboda ni kweli wanazingatia sheria hizo kama ulivyosema?
Hawazingatii sheria hizo. Wakati fulani unakuta mmefuatana labda bajaji na pikipiki, unakuta bajaji akishaona abiria tu ana uwezo wa kukamata breki hapo hapo. Alafu kitu kingine ni kwamba wabajaji hawazingatii Kuna sheria moja inasema keep distance. Ile keep distance huwa hawaizingatii. Utakuta bajaji barabarani zinakuwa zimeongozana, ziko karibu sana kiasi kwamba mtu akishika tu breki chapchapu pale unakuta lazima tu ivae ya nyuma.
Unafikiri ni nini kifanyike pengine?
Ni elimu kwa kweli, ni elimu kuwafundisha ili waweze kujua. Mara nyingi wengi wameingia barabarani wakiwa hawajapitia mafunzo, hawajaenda shule, kwa hiyo hawaelewi kinachokuwa kinaendelea. Wakati fulani ni vizuri hata zile alama za usalama barabarani huwa wanauza makaratasi fulani, huwa unakuwa nayo kwa akiba, dereva unayapitia kila wakati ili kuona kwamba yanakusaidia kuzidi kuyakumbuka kichwani.
Mimi natoa angalizo tu kwa madereva wa vyombo vyote wa mji wa Tunduma wafuate sheria za barabarani. Sisi hatutamvumilia yeyote yule atakayekiuka sheria za usalama barabarani, tutachukua hatua na hatutamwacha salama kama atavunja sheria. Ina njia nne, mbili zinapanda, mbili zinashuka. Leni ya kushoto mwa barabara kawaida yake ni gari zile zinazokwenda taratibu au zinazotaka kuchepuka kwenda kushoto, na leni ya katikati kwa gari ambazo zina mwendo kasi kidogo, kwa sababu pale ni mjini, gari haziwezi kukimbia zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Lakini kwa kuwa leni ile ya katikati ipo, hiyo itasaidia gari zinazokwenda kwa kasi na zinazokwenda moja kwa moja kuweza kutumia barabara ile, ama zinataka kuchepuka kwenda kulia mwa barabara. Hayo ndio matumizi sahihi ya ile barabara.
Sasa watu wa bajaji hawa pengine sasa tumeshuhudia wanaenda katikati hapa, lakini wanaenda mwendo wa kawaida, wengine wanasimama humo humo kupakilia abiria. Hii pengine kisheria inaruhusiwa?
Huo ni ukiukaji wa sheria, na hilo kwa kweli tutalifanyia kazi. Na hivi sasa ninapokuambia askari wako barabarani wanashughulikia hilo ili kuondoa uvunjifu huo wa taratibu za barabara. Zinajieleza kwamba ni kitu gani ambacho dereva anatakiwa kukifanya mara anapopita kwenye kivuko cha watembea kwa miguu maarufu kama zebra crossing. Pale atapunguza mwendo kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayevuka. Kama kuna watu wanavuka basi atasimama, na kama hakuna mtu atapunguza mwendo na kutembea taratibu kuhakikisha usalama wa eneo lile la kivuko. Hayo ndio maelekezo ya sheria na matakwa ya sheria yanavyotaka.
Line TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.